Well, mziki unalipa bana. RAYVANNY kupitia Insta story yake ameshare na sisi mjengo wake mpya ambao anamalizia malizia kujenga. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story ambayo inamuhusu CEO wa lebo ya Next Level Music. Moja kati ya vijana ambao wametokea kwenye familia za kawaida sana, yani familia za chini sana, hustling zake mpaka kufikia hapo ambapo alipo sasa hivi. We all know jinsi ambavyo amepambana RAYVANNY, V Vanny Boy Chui. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa kama unahitaji kompyuta ama kifaa chochote cha kompyuta, ushauri pia ni kompyuta gani ambayo itakufaa zaidi wewe, unaweza ukacheka kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. E bana, V Vanny Boy Chui ametuonyesha kwamba kama muziki utajengea strategies nzuri, muziki unalipa bwana. Yaani hakuna mtu ambaye amepambania jambo lake alafu lisifanikiwe. Sasa RAYVANNY ametuaminisha pia, na kama kuna mzazi ambaye haamini na anaona kabisa muziki pengine ni uhuni tu, sasa hivi sio RAYVANNY peke yake tu, ni wasanii wengi sana wameaminisha watu kwamba kama kweli utapambana ukiwa na juhudi na ukaweka maarifa yako yote kwenye kile ambacho wewe unaamini, basi unaweza kufanikiwa. Sasa RAYVANNY kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo inaonyesha mjengo wake mpya. Yaani yuko kwa nje anachukua jinsi ambavyo bado unaendelea kumaliziwa kujengwa, alafu yeye mwenyewe anasema kwamba ukifikia mjengo hatua kama hizo, yani ile furaha ambayo yuko nayo, nadhani yeye mwenyewe ndo ambaye anaielewa, ama watu ambao wamefanikiwa kujenga mpaka hivi sasa ndio watakuwa wanatambua ni furaha gani mtu anakuwa nayo kama ukiweza kufanikiwa nyumba kufikisha kama unavyoiona kwenye video, yani ni imekamilika of course. Hapo yenyewe namuona fundi kama kaning'inia kwa juu anamalizia malizia kupaka rangi sijui kwenye ukuta, I mean fence, kitu kama hicho. Ameposti hii video na kuandika ujumbe huu hapa: ujenzi ukifikia hapa raha sana, eti tupaitaje hapa? Alafu akaweka hashtag Chui Mansion, akaweka hashtag Hollywood, akaweka hashtag Vanny Vile. Yani kwamba apaitaje hapa, na apaite Hollywood ama apaite Chui Mansion, apaite Vanny Vile. Yani mashabiki sasa mumchagulie jina gani apaite, kwa sababu tunafahamu kule Madale palikuwa panaitwaga White House, si ndio? Kwa bosi wake bwana Diamond PLATNUMZ palikuwa panaitwa White House, ambapo sasa hivi anaishi mama yake Madale kule, na ile nyumba ambayo sasa hivi DIAMOND PLATNUMZ anakaa, nadhani bado haijapewa jina, lakini ni kama DIAMOND PLATNUMZ mwenyewe anatarajia kuachia ama kuja na nyumba yake sasa mpya ambayo amekuwa akizungumza muda mrefu sana, kwamba anataka ajenge nyumba ambayo itabaki kama historia, yani nyumba fulani ambayo itakuwa na vitu vingi humo ndani. Na tukiangalia hii imekuwa ni kwa wenzetu wasanii ama mastaa wengi sana huko nchini Marekani wamekuwa wakiishi kwenye majumba ya kifahari. Yani unakuta mtu kama Drake nyumba yake moja tu ina mabafu matano. Sasa unajiuliza huyu mtu mmoja inakuwaje na mabafu matano? Yani nyumba inakuwa ina mabafu matano mpaka unajiuliza hadi kazi yake akiwa nyumbani ni kuoga tu au ni vipi? Kwa hivyo wao wamekuwa na ma-mansion, yani yale majumba fulani makubwa sana. Yani nyumba unakuta labda imezungukwa na kimsitu fulani cha labda heka ndefu sana hapo katikati. Yani tunaweza kutolea mfano hata ile nyumba ya marehemu Reginald Mengi, Mungu amlaze mahala pema peponi huko kokote ambapo alipo sasa hivi, na mpunguzia adhabu ya kabri. Lakini pia ukiangalia ile nyumba ambayo yeye aliijenga huko kwao, ndio mfano wa nyumba fulani za kifahari ama matajiri huwa wanajenga huko nchini Marekani. Na of course ukiangalia kwa RAYVANNY amepambana muda mrefu sana, na kama atakuwa anaendelea kupanga kila siku, tutashangaa pia hata management ya WCB itakuwa ni vipi, kwa sababu kijana ameonyesha uwezo mkubwa sana. Na hivi sasa tunapozungumzia wasanii ambao wanakimbiza vibaya mno kwenye digital platform, Main, yani RAYVANNY yuko on top pale, sio mara ya kwanza. Mimi naweza nikasema mkali sasa wa muda wote kwa hichi kizazi hiki hapa kipya. Yani kwenye digital platform bana, hata Diamond Platnumz mwenyewe mara kadhaa amekuwa akiwekwa nyuma. Yani unaweza ukakuta RAYVANNY namba 1 anakuja Diamond Platnumz, ama Diamond Platnumz anakuja RAYVANNY, lakini mara nyingi RAYVANNY amekuwa akikimbiza sana wasanii wenzake kwenye digital platform, na hata mwaka huu pia ni yeye ambaye amekimbiza vibaya mno, yani amewaacha nyuma sana wenzake. Labda nikupitishe tu kwa kuangalia kwenye baadhi ya digital platform ambazo RAYVANNY yani amekimbiza, ukijumuisha labda kote, alafu tuone imekaa vipi, si ndio? Kwa upande wa mwaka huu sasa, RAYVANNY V Vanny Boy huyu ambaye ni CEO wa lebo hii ya Next Level Music, yeye kwenye upande wa Spotify streaming ameanza Diamond Platnumz, ambapo amekimbiza kwa streams milioni 135, alafu anafuata RAYVANNY ambaye ana milioni 56. Unaweza ukaelewa hapo eh. Lakini pia kwa upande wa Boomplay sasa, RAYVANNY yeye ndo amekimbiza kwa streaming, yani yeye ameshika namba 1 akiwa na streams milioni 44.5, alafu anafuata Mbosso akiwa na milioni 35.3. Unaweza ukaelewa tu hapo. Hizo ni baadhi ya platform ambazo RAYVANNY ameendelea kuonekana yuko juu pale. Sasa we mwenyewe tu unaweza ukaona hapo jinsi ambavyo RAYVANNY anaingiza mpunga mrefu. Pia hata kwenye upande wa YouTube amekuwa akijitahidi sana, video zake, audio zake ambazo amekuwa akiziweka zimekuwa zikienda viral. Sasa utaangalia we mwenyewe ni kwamba ni mtu ambaye ana deserve kuwa na vitu kama hivi, nyumba, magari makali na nini. Tuendelee kusubiri labda naye akaamua kufuata nyendo za bosi wake, naye akashusha hata Rolls Royce ama Escalade na vitu kama hivyo, kwa sababu hata kwa mujibu wa Chawa Pro Max anakuambia RAYVANNY ana mihela, yani anaingiza mikwanja mirefu. We mwenyewe unaangalia pesa huwa haijifichi. Of course pesa haijifichi. Kuna video ambayo pia siku ya birthday nakumbuka ya Mama Dangote, jinsi ambavyo walikuwa wanaenda kutoa zawadi na nini. Sasa RAYVANNY yeye alimwagia midola Mama Dangote, yani midola tu, tofauti na Mbosso. Mbosso yeye wakati anaambia basi toa zawadi, Mbosso akajisacha akatoa 3,000 rafiki yangu. Kweli Mbosso hakutoa 3,000 hadi Mama Dangote akawa anashangaa, bana we Mbosso kule kunipa mimi 3,000, wakati RAYVANNY mwenyewe katoa midola ya kutosha. Kwa hivyo kwa upande wa RAYVANNY inaweza ikawa ni kitu kizuri sana, na kila mtu ni ndoto yake kumiliki nyumba yake. Hakuna mtu ambaye nadhani anataka kupanga milele. Kwa hivyo kwa juhudi na the way ambavyo amepambana, strategies ambazo WCB imemwekea mpaka kuweza kufungua branch yake mwenyewe kwa kuweza kuwasaini wasanii wengine ambao watawasaidia chini ya Next Level Music ni kitu kikubwa sana. Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia kwa upande wa RAYVANNY kuweza kupata nyumba yake ama kumiliki nyumba yake, wewe kwa upande wako unaonaje? Ni kitu kikubwa sana ama unaona ni show off tu kwa kile ambacho amekiposti siku ya leo, ama ni vipi? Pia usiache kusubscribe, kuturn on notification kwenye upande wa YouTube hapo Rick Media ili kuendelea kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya ufeel fresh tam kabisa. OGI. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.